Hujambo na karibu katika YALIYOJIRI NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari na uchambuzi wa matukio mbalimbali. Mimi ni Nanaeli Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa yaliyojiri juma hili, makanisa ya Kiadventista yamehimizwa kuweka jitihada za kufikia maeneo mapya ya kiuinjilisti. Askofu wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Musa Nzumbi, amesema upo umuhimu mkubwa wa kuyaweka wakfu makanisa mara baada ya ujenzi kukamilika. Na leo katika makala fupi juma hili tutaangazia jinsi idara ya vijana inavyofanya shughuli zake za ukambikaji.
Kanisa la Waadventista Sabato limekuwa ni sehemu ya kufanya makambi mara kwa mara, hasa kupitia katika idara ya vijana. Vijana wanatoka mbali na makazi yao na kwenda nje kwa ajili ya kujifunza, hasa kujifunza mambo yanayomhusu Mungu wetu wa mbinguni na kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele.
Hayo na mengine mengi, fuatana nami hadi tamati mwa kipindi hiki. Na sasa nikupitishe katika habari nilizokuandalia juma hili. Makanisa ya Kiadventista yamehimizwa kuweka jitihada za kufikia maeneo mapya ya kiuinjilisti. Joseph Emmanuel ana taarifa hiyo.
Zaidi ya vijiji 1,000 katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania iliyo na mikoa miwili, mkoa wa Tanga na Kilimanjaro, bado havijafikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Jitihada za kufikia vijiji hivyo ni miongoni mwa vipaumbele vya kanisa kwa kupeleka wainjilisti, kufungua matawi ya shule ya Sabato, makundi pamoja na makanisa.
Tunaposema kudabo washiriki, tunahitaji pia kudabo idadi ya makanisa na kuzisogeza huduma karibu na washiriki. Tunaendelea kuomba kwa makanisa yote yaongeze juhudi kuongeza uinjilisti. Tunaelekea kwenye impact ya satellite, basi tutumie fursa hiyo kila muumini aweze kuwa na mtu, na hatimaye tuongeze watu wajae makanisani, lakini pia tuongeze makanisa na mitaa, lakini zaidi ya yote watu waandaliwe kwa uzima wa milele.
Katika wilaya ya Mkinga mkoani Tanga kuna zaidi ya wakazi 146,065 walio ndani ya vijiji 85 kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Maramba uliokuwa na makanisa 8 umepanga makundi 4 kuwa makanisa kwa siku moja na kufanya mtaa huo sasa kuwa na makanisa 12. Makundi yaliyopangwa kuwa makanisa ni pamoja na kanisa la Churwa lililopangwa na mwenyekiti wa konferensi hiyo Mchungaji Musa Nzumbi, kanisa la Daluni lililopangwa na Mchungaji Furaha Ambati, mkurugenzi wa uchapishaji, kanisa la Kwangena lililopangwa na Mchungaji Leopold Mao, mkurugenzi wa huduma za kichungaji, na kanisa la Horohoro lililopangwa na Mchungaji Sinyau. Baadhi ya waanzilishi wa kazi ya uinjilisti katika maeneo hayo wameeleza jinsi kazi ya kufikia vijiji hivyo ilivyofanyika pamoja na kufikia jamii ya Wamaasai wanaoishi katika baadhi ya vijiji hivyo ikiwemo kijiji cha Daluni.
Wakati mwingine nilikuwa ninashindwa kwenda Maramba kutokana na kuwa Maramba ni mbali kidogo. Nikawa ninafanya ibada ndani kwangu. Lakini Maramba walivyonitambua wakawa wananipa huduma hata kipindi kukiwa na meza ya Bwana, walikuwa wananiletea meza ya Bwana kama sikufaulu kwenda Maramba katika kanisa. Baada ya kukaa, nilifika hapa mwaka 2005, lakini 2016 kukafanyika efoti 2016 mwezi wa 9 katika maeneo haya ya Daluni.
Hapo ndipo kazi ya Mungu ikaendelea, tukaanza kuwa na effort mbalimbali, na bahati nzuri nilishawahi mchungaji aliyekuwepo hapa, Mchungaji Ahia, wakajaribu kuomba kule conference watupatie mtumishi ambaye anaweza kuongea lugha ya Kimasai. Na bahati nzuri katika mwaka huo tulipata mchungaji ambaye sasa ni Dr. Lekundayo.
Najisikia amani sana na namshukuru Mungu kwa kuwa tulianza muda mrefu sana, lakini kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wakati umefikia ambapo tunafurahi kwamba tumeshatengwa kuwa kanisa.
Mchungaji wa mtaa Maramba, Mchungaji Leonard Elfadhili, amesema bado kuna mikakati ya kufungua makanisa mengine kwenye maeneo hayo ambayo hayana makanisa ya Waadventista wa Sabato katika wilaya hiyo.
Lengo letu ni kwamba tarehe mwezi wa 11 Tuwe na makundi mengine manne yanayopangwa kuwa makanisa kwa namna ambavyo watu wengi wako pale. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa sababu huduma kule kwa Masai tumeendelea kutoa huduma za karibu, wanafurahia, watu wanabarikiwa. Tumeendelea kusogea karibu na makundi mbalimbali. Hakuna mahali ambapo tujafika kutoa huduma.
Kutoka wilayani Mkinga mkoani Tanga, mimi ni Joseph Emmanuel.
Asante Joseph Emmanuel kutokea hapo. Askofu wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania Mchungaji Musa Nzumbi amesema upo umuhimu mkubwa wa kuyaweka wakfu makanisa mara baada ya ujenzi kukamilika. Taarifa zaidi na Gilead Kianda.
Askofu Nzumbi ametoa kauli hiyo katika ibada maalumu iliyoenda sambamba na uwekaji wakfu wa kanisa la Adventista wa Sabato Sahare jijini Tanga.
Tumekuwa tukiweka wakfu kanisa la Sahare ambalo ni moja ya makanisa makubwa hapa katika jiji la Tanga, na Mungu amewabariki, wamejenga kanisa hili na kulimaliza, na sasa limewekwa wakfu. Maana ya kuweka wakfu ni kwamba kanisa sasa linakuwa kwa matumizi matakatifu. Tofauti ya hivi lilivyo na kabla halijawa hivi ni kwamba kuna maboresho yaliyofanywa. Wametengeneza vizuri, wameweka tiles, wamekarabati, wameondoa paa, weka jingine, wameweka kwa mfumo mzuri. Na kwa taratibu zetu za kanisa sasa linawekwa wakfu, linatengwa, linawekwa kwa matumizi matakatifu ya ibada. Litakuwa wazi kila wakati na watu wote wa namna zozote, wa Adventista na wasio wa Adventista, sasa watakuwa wanakuja kwa ajili ya maombi. Na hapa mahali vyombo vyake vitakuwa sasa vinatumika kwa matumizi tu matakatifu ya ibada, havitatumiwa kwa majukumu mengine. Na maana ya kuweka wakfu ina maana watu pia washiriki, waumini nao pia wanawekwa wakfu kwa matumizi matakatifu. Kwa hiyo baada ya tukio hili ina maana linawahimiza kufanya uinjilisti zaidi, linawahimiza kufanya malezi zaidi, linawahimiza kufanya mambo ya uwakili zaidi, linawahimiza pia kuendelea kuzishika zile kanuni zetu za kanisa na ile misingi ya imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
Mchungaji na waumini wa kanisa hilo nao wakazungumzia umuhimu wa kuweka makanisa wakfu.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya huduma hii ambayo imefanyika siku ya leo katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Sahare. Ni huduma ambayo imekuwa ya baraka, na nitumie nafasi hii kama mchungaji kumshukuru kila mmoja aliyeshiriki, wazee wa kanisa, washiriki wa kanisa, kwaya zilizokuwepo na wadau mbalimbali ambao wameungana nasi katika shughuli hii ya siku ya leo, bila kusahau makanisa jirani yanayotuzunguka. Huduma hii ni ya muhimu kwa sababu inatufungulia kwamba tunapokuja kwenye nyumba ya ibada tukiwa na hitaji lolote, Mungu anatusikia na anatujibu maombi yetu. Kwa hiyo kwa tendo hili kufanyika na nyumba hii kukabidhiwa kwa Mungu, tunaamini kwamba italeta matokeo mazuri, sio kwa washiriki na waumini tu wa kanisa hili, lakini pia kwa ajili ya yeyote atakayekuja kumwabudu Mungu katika kanisa hili.
Mungu alisema na Musa kwamba wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Jengo linapojengwa linaashiria ni mahali maalum pa ibada. Mungu anaweza kuabudiwa mahali popote, ila mahali panapotengwa rasmi kwa ajili ya ibada panakuwa ni mahali rasmi kwa ajili ya hiyo. Na hii kanisa limejengwa kwa miaka mingi, ila lilipokamilika sasa ni la muhimu liwekwe wakfu rasmi na itambulike rasmi kwamba hapo ni mahali rasmi kwa ajili ya ibada.
Jengo linapowekwa wakfu sasa ni kwa ajili ya makusudi makuu mawili. Jambo la kwanza ni kwa ajili ya wokovu na jambo la pili ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tofauti inakuja kwamba pale awali tulikuwa tunalitumia, watu wanaweza kalala humo wakala mle ndani, lakini sasa kwa sababu limewekwa wakfu, jengo hili sasa matumizi yake ni kwa ajili ya uokovu na kwa ajili ya kutangaza utukufu wa Mungu.
Sasa tunamshukuru Mungu kwa tukio hili la leo. Limekuwa ni tukio la aina yake la pekee sana kuweka kanisa letu wakfu, kanisa ambalo limeanza miaka mingi. Tumekuwa kwenye michakato ya kuliandaa kwa ajili ya wakfu, lakini leo ndio tarehe ambayo Mungu alipanga ili tuliweke wakfu.
Kanisa hilo ni miongoni mwa makanisa ya Waadventista wa Sabato zaidi ya 16 yaliyopo jijini Tanga, makanisa ambayo yanaendelea kutoa huduma ya kiroho ambayo ndiyo msingi wa kuifanya jamii kumjua Mungu na kubadilika matendo yao.
Kutoka hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Sahare lililopo jijini Tanga, Gilead Kianda.
Asante Gilead Kianda kutokea hapo mkoani Tanga. Tarehe 19 hadi tarehe 23 Mei 2024 kunatarajiwa kufanyika mkutano wa mafunzo utakaoenda kwa ujumbe wa kurejea madhabahuni ambao utafanyika mkoani Singida. Mkutano huo utawakutanisha wajumbe kutoka kwenye Union ya Kaskazini na Kusini mwa Tanzania. Mkurugenzi wa huduma za kichungaji katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Leopard Mao, ametoa wito kwa kanisa mahalia kupeleka wajumbe kuhudhuria mkutano huo.
Tunategemea kuwa na mkutano mkubwa, training, mafunzo kwa ajili ya Back to Altar ambayo inaitwa kurejea madhabahuni. Huu ni mkutano ulioandaliwa na General Conference ambao utafanyikia Singida na kuanzia tarehe 19 mpaka 25 Mei. Napenda niwaalike wajumbe kutoka katika kila mtaa, na wanatakiwa wajumbe watatu: mmoja mchungaji wa mtaa, pili mzee wa kanisa mmoja, lakini pia na kiongozi wa maombi au wa uamsho na matengenezo. Mkutano huu ni wa muhimu sana, maana unaenda kuamsha kanisa lote katika Northeast Tanzania Conference. Nakumbuka kwamba mkutano huu utakapofanyika pale Singida ni mkutano wa union zote mbili. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa sana, una zaidi ya wajumbe 1000 watakaofika pale. Kiingilio chake ni shilingi 10,000 kwa kila mjumbe na tunatakiwa kulipa bima. Sasa napenda niwaalike wajumbe wote kutoka Northeast Tanzania Conference, kutoka mitaa yote, tuchangamke kutoa bima na kiingilio ili tuweze kuwahi nafasi kwa ajili ya mjumbe, kwa ajili ya mkutano huu mzuri, lakini pia kwa ajili ya nafasi ya kulala, maana itakuwa sehemu ambayo watu wengi watakusanyika. Kwa hiyo kutakuwa na shida ya nafasi ya kulala, mahali pa kulala. Kwa hiyo naomba niwaalike na kuwatia moyo, kuanzia sasa tuanze kutoa viingilio vyetu, tuanze kuona namna ambavyo tunaweza kupanga safari na mahali pa kulala. Lakini cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa kufanya sasa ni kutoa bima na kiingilio ili tuweze kufanya booking kwa ajili ya nafasi kwa ajili ya mkutano huu. Napenda niwaalike, karibuni sana, kila mmoja ambaye amejipanga na kila mtaa ujipange kwa ajili ya mkutano huu mzuri ambao utaleta ufanisi wa kazi ya Mungu na uamsho katika conference yetu. Bwana awabariki, karibuni sana. Mungu awabariki sana. Kila mmoja ajihusishe.
Na sasa tuangazie makala fupi, tukielekea kambi la vijana katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania litakalofanyika kwa koa wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro 2024. Leo tutaangazia namna ya kukambika na faida zake kwa vijana.
Kwa majina naitwa Mchungaji Aaron Amoni, ni mmoja wa wakufunzi katika kambi la vijana kwa koa mwaka 2023, na nimekuwa nikifundisha nishani ya ukambikaji ama stadi za ukambikaji. Na katika nishani hii ya ukambikaji niko na wanafunzi ambao wamekuwa wakijifunza nishani hii ya stadi za ukambikaji, na niko nao hapa na wamekuwa tukijifunza nishani hii ili tuone ni namna gani tunapaswa kuweka kambi zetu au namna gani tutajifunza stadi hizi za ukambikaji ili makambi yetu yawe na ufanisi, yawe bora na ya kuvutia, yaendelee kutubariki na tuendelee kujifunza mengi zaidi. Na wanafunzi hawa wamejifunza mengi Na mengine tutawaonyesha yale tujifunza katika nishani hii ya ukambikaji, ambapo yamekuwa ni sehemu katika maisha ya kambi za vijana. Kanisa la Waadventista Sabato limekuwa ni sehemu ya kufanya makambi mara kwa mara, hasa kupitia katika idara ya vijana. Vijana wanatoka mbali na makazi yao na kwenda nje kwa ajili ya kujifunza, hasa kujifunza mambo yanayomhusu Mungu wetu wa mbinguni na kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo tuko hapa kwa lengo hilo la kujifunza, na tuko kwa lengo hilo la kuwafundisha vijana wapate mafunzo ya kuandaa katika maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Katika nishani ya ukambikaji, jambo la kwanza tunapofika ni kuchagua eneo la ukambikaji. Na hapa ni eneo letu ambalo tumelichagua, ambalo lina vigezo vinavyohitajika kama tulivyojifunza katika nishani ya ukambikaji. Na moja ya vigezo vinavyohitajika ni eneo ambalo halituamishi maji, na hili ni eneo letu, liko sehemu ya juu kabisa. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina sifa na vigezo vya kutosha kutufanya tukambike hapa. Lakini eneo hili lina kuni za kutosha. Eneo hili pia lina maji ya kutosha. Eneo hili halina upepo mkali ambao unaweza ukaleta madhara wakati tunapoweka mahema yetu ama tunapoweka kambi zetu. Kwa hiyo hili ndilo eneo letu, na tutapita kuwaonyesha namna tulivyoweka kambi letu hapa. Hili ni kambi tu la mfano, makambi yako mengi na mahema yako mengi, lakini tutawaonyesha tu kwa ufupi yale ambayo tumeyafanya katika kambi hili. Hii ni njia yetu ya kuingilia, na hapa tuliposimama ndilo geti letu, na tunaingia sasa katika eneo letu la kambi. Tuko na wanafunzi wa nishani hii ya ukambikaji, tukiingia katika eneo letu hili, eneo ambalo tutawaonyesha yale tuliyoyafanya katika kambi hili la mfano. Na hema letu la leo tulilonalo ni aina ya hema la manyo. Hatua ya kwanza ni kulikunjua, na vijana wetu wanakunjua sasa hema hili. Hema linakunjuliwa hasa, wanaanza kuweka hema letu, wanaanza kuliweka vyuma kwa ajili ya kulisimika rasmi kwa ajili ya matumizi. Hema letu linakwenda kuwa tayari, linasimamishwa sasa na kuwekwa sehemu sahihi kwa ajili ya matumizi. Vijana wanaliweka sasa hema vizuri. Wanalichukua sasa kuliweka katika sehemu sahihi kwa ajili ya matumizi. Na hema hili lina uwezo wa kuchukua watu wawili. Watu wawili wanaweza kulala humu kwenye hema hili. Hebu tuonyeshe mlango wa hema letu. Huo ndio mlango wa hema letu. Hasa hapo Hema liko tayari, unaweza tukaweka godoro pamoja na mikeka ya kulalia na mablanketi yetu ya kulalia na maisha yakaendelea. Ila tunazo hema nyingine ambazo tumeshazikita tayari, ndio hizi hapa. Hema ambazo zinaweza kuingia watu watano, watu sita, zingine watu watatu, zingine watu wawili, mtu mmoja. Hizi ndio hema zetu tumezikambika au tumeziweka katika kambi letu hili la mfano. Katika sehemu hizi ambazo tumeweka hema zetu, hili eneo letu tuliloweka hema lilikuwa na mwinuko kidogo, hivyo tulichimba kuweka levo ili hema lisije likawa mlimani, na hata tunapoweka godoro zetu basi liwe katika levo nzuri na vijana walale vizuri bila kuumiza vichwa. Kwa hiyo tulitoa visiki katika maeneo haya, kulikuwa na visiki, kulikuwa na miiba. Tulihakikisha tunaviondoa kwanza, tunasafisha eneo, tunaondoa na mawe, tunaondoa na miiba, tunaondoa na visiki na kuweka levo nzuri kwa ajili ya kukita hema zetu. Na tumeweka pia majani makavu ambayo yako chini ya mahema haya kwa ajili ya kuzuia unyevu unyevu na majimaji nyakati za usiku. Hivyo mahema haya ni salama kabisa, unaweza ukalala na ni kama nyumba, kama tunavyoishi kule nyumbani, maana tunaishi kwa usalama kabisa, tunalala usingizi mzuri kabisa na joto linapatikana kabisa, maana tunavyo vifaa vya kutosheleza kwa ajili ya kujikinga na baridi. Ukizingatia eneo hili lina baridi kali na mwezi huu wa sita ni mwezi wa baridi, lakini vijana wanaishi kwa amani kabisa na kwa furaha, kwa sababu tumezingatia vile vigezo vyote vinavyopaswa kuwepo wakati wa kuweka mahema na vitu na vifaa vinavyotumika katika kujikinga na baridi na hali ya unyevunyevu wakati wa usiku. Milango yetu ya mahema tumeielekeza yote ikae sehemu moja kulingana na jiografia ya eneo letu. Mahema haya yamegeukia kwenye lango kuu la njia ya kuingilia katika mahema yetu, na kama unavyotazama, unavyoangalia mahema haya yote milango yake imeangalia sehemu moja kulingana na jiografia ya eneo letu. Eneo letu sio kubwa sana, kwa hiyo tumeyapanga kwenye mpangilio ili yaingie mahema mengi zaidi, na tumebana nafasi ili kuchukua mahema mengi zaidi na kuchukua watu wengi zaidi kulingana na eneo letu tulilopo. Katika nishani ya ukambikaji haturuhusiwi kukaa na vyombo ndani wala kukaa na mabegi ya nguo ndani wala viatu au vyakula. Na tumetengeneza vichanja mbalimbali kwa ajili ya kuhifadhia mabegi, vyombo na vyakula vyetu. Na hapa kuna kichanja kwa ajili ya kuwekea mabegi yetu, na chini yake iko sehemu ya kuwekea viatu vyetu kwa ajili ya usalama wa afya zetu. Ndio maana vitu hivi tunaviweka kwenye mazingira tofauti ili kupata hewa ya kutosha katika mahema yetu. Ndio maana tumeviweka nje kwenye vichanja. Kwa hiyo hiki ni kichanja kimehifadhia mabegi yetu ya nguo, lakini pia kichanja hiki chini yake kuna sehemu ya kuhifadhia viatu vyetu na ndala. Kichanja hiki ni maalum kwa ajili ya kuwekea vyombo vyetu. Wakati tunapomaliza kula, vyombo vinaoshwa na vinahifadhiwa juu ya kichanja hiki, na chini yake kuna ndoo za kuhifadhia maji yetu ya matumizi, maji ya usafi. Kwa hiyo hiki kichanja unachokiona juu yake kuna vyombo ambavyo vimeshasafishwa tayari na vimewekwa hapa. Kwa hiyo saa zinapofika za chakula, kila kijana anachukua chombo chake kwa ajili ya kuwekewa chakula. Hiki hapa ni kichanja kwa ajili ya kuhifadhia mboga mboga pamoja na matunda. Na kama unavyoona hapo kuna mboga mboga na matunda juu yake, lakini na viungo mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza mlo unaotumika katika kambi letu hili. Hapa kuna mabilingani, kuna cabbage, kuna tikiti maji, lakini hapa kuna chumvi, kuna na viungo vingine kwa ajili ya chai, huko mchaichai na vitu vingine. Lakini chini ya kichanja hiki iko friji yetu, na hapa kuna pia tunayo friji yetu ambayo ni friji ya asili kabisa. Na friji hii Iko chini ya ardhini, sehemu ambayo imepoa na yenye ubaridi kwa ajili ya kuhifadhia zile mboga mboga ambazo zinaweza zikaharibika haraka. Kwa hiyo tumeziweka kwenye friji hii ya ardhini, sehemu iliyopoa, ili ziweze kuchukua muda mrefu, kwani huku tuko porini hatuwezi kupata vifaa hivi kiurahisi. Hivyo tumetoka navyo nyumbani na tumetengeneza friji hii ili iweze kutusaidia kwa ajili ya kuhifadhia mboga mboga zetu. Na hapa kuna nyanya na mboga mboga zingine ambazo zimehifadhiwa katika eneo hili, na kupitia friji hii itatusaidia kutunza mboga mboga hizi hadi tutakapomaliza kambi letu. Kwa hiyo hii ni friji ya ardhini, sehemu imepoa, na tunatumia pia unga wa mahindi kwa ajili ya kutunza ubora wa nyanya hii ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Hili ni jiko letu. Hapa ndipo tunapopikia vyakula vyetu, na jiko letu ni la mafiga, mafiga matatu. Na huwa katika nishani ya ukambikaji tunajifunza pia aina za mioto. Kuna moto wa kupikia, na hapa kuna jiko la mafiga kwa matumizi tu ya kupikia. Na hapa karibu yake tumeweka kuni zetu ambazo tunazitumia kwa ajili ya kupikia vyakula vyetu. Kwa hiyo hapa tuna kuni za kutosha, tumezikusanya kwa ajili ya matumizi ya kutupatia nishati kwa ajili ya kupika vyakula vyetu kwa ajili ya matumizi. Pia tunayo mashimo ya takataka. Tuna shimo la taka maji na tuna shimo la takataka kavu. Na shimo hili unaloliona hapa liko bango kabisa limeandikwa shimo la taka kavu. Kwa hiyo shimo hili ni maalum kwa ajili ya kuweka taka kavu. Lakini kuna shimo la taka maji na bango liko hapo limeandikwa shimo la taka maji. Kwa hiyo zile takataka zote za majimaji zinawekwa katika shimo hilo. Hii ni kwa ajili ya usalama wa afya zetu na kwa ajili pia ya kutunza mazingira. Kwa hiyo mashimo haya ni maalum. Tunazo sehemu maalum za vyoo na ziko mbali kidogo na mahema yetu ili kuondoa wale wadudu wanaotusumbua sumbua wakati wa kula chakula. Lakini vyoo hivi ni salama kabisa, na unavyoona pipa liko mbele hapa, ili pipa ni maalum kwa ajili ya kukusanya maji kwa ajili ya matumizi ya vyoo. Lakini katika eneo hili la vyoo pia bafu zetu ziko hapa, ambapo vyoo hivi vimegawanyika mara mbili na mabafu yamegawanyika mara mbili. Kuna sehemu ya wanawake na sehemu ya wanaume. Kwa hiyo vyoo hivi vimetenganishwa na kuna usalama kabisa, na vyoo hivi ni vizuri zaidi, usafi unafanyika kila siku, na maisha tunayoishi hapa ni kama tu maisha tunayoishi nyumbani. Kwa hiyo zile kanuni zote za afya zinazingatiwa vizuri. Kwa hiyo vijana wanaishi kwa amani na kwa usalama, wanajisikia furaha kuwepo katika mazingira haya, maana ni mazingira salama kabisa, yametengenezwa vizuri na yanafaa kwa ajili ya kukaa hapa muda wote wa siku 10 tunazokuwa hapa kambini. Haya, mara baada ya kujifunza nishani ya ukambikaji, hapa niko na wanafunzi waliokuwa wanajifunza katika nishani hiyo na wamefuzu tayari, wamejifunza na wamefanya mitihani na wamefaulu vizuri.
Makala hii inatufikisha tamati mwa YALIYOJIRI NETC juma hili. Kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la North East Tanzania Conference. Vilevile unaweza kulike, kushare na kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Nanaeli Kajiru. Asante na kwaherini.